Jambo bora la kulitekeleza nchini mwetu hapa Tanzania. Tuzilinde sana afya zetu, tuijenge vyema mili yetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu. Mtu ni afya, mwananchi elewa.
Mheshimiwa viongozi, sasa ninayo heshima kubwa kutamka kuwa kampeni ya Mtu ni Afya awamu ya pili imezinduliwa rasmi.
Tanzania, nchi yenye rasilimali nyingi na huduma bora za kijamii zinazotolewa na serikali na sekta binafsi ili kufikia malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 hadi mwaka 2050. Pamoja na jitihada hizo za serikali, bado kuna jambo moja ambalo kila mmoja wetu analo mikononi mwake: mtindo wa maisha.
Tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu.
Kila mtu ana uhuru wa kuchagua mtindo wa maisha anaoutaka. Lakini kuwepo kwa mitindo ya maisha isiyofaa iliathiri maisha binafsi na ya jamii kwa ujumla na kupelekea kuwa na tabia nyingi zisizofaa kama matumizi ya nishati chafu ya kupikia, tabia bwete, utupaji hovyo wa taka na kadhalika. Katika kukabiliana na hali hii, kwa takribani ya miaka 50 iliyopita kulianzishwa kampeni nyingi ndogo ndogo, huku kila moja ikishughulika na tabia moja. Na hapo ndipo Wizara ya Afya ikagundua changamoto ya kuendesha kampeni nyingi tofauti kwa tija ndogo, na hivyo kuona umuhimu wa kuwa na kampeni moja itakayochochea mtindo bora wa maisha.
Mtu ni afya, mwananchi elewa, tusiwe wavivu.
Mnamo mwaka 2023, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Afya ikafanya mageuzi makubwa na kuandaa dira ya kampeni moja kubwa ya kitaifa iitwayo Mtu ni Afya awamu ya pili.
Tuna shida kubwa ya ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza. Na shida ya magonjwa yasiyoambukiza, chanzo kikubwa ni tabia bwete.
Nataka niwaambie Watanzania, ili uishi ukiwa na uhakika wa mwili wako ni kufanya mazoezi.
Hii ikiwa ni baada ya miaka 50 ikirejea ile kampeni ya Mtu ni Afya awamu ya kwanza ya mwaka 1973 hadi mwaka 1978, enzi za baba wa taifa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ndio.
Kampeni ya Mtu ni Afya, kwanza neno Mtu ni Afya si neno geni masikioni mwa Tanzania, kwa sababu kwa mara ya kwanza kampeni ya Mtu ni Afya ilizinduliwa mwaka 1973.
Ndio. Yeah. Yeah. Kitambo sana hiyo.
Kipindi hicho nchi yetu inapambana na maadui wakubwa watatu: Yes.
Ndio.
Maskini, ujinga na maradhi.
Yeah.
Sasa katika kipengele cha maradhi, mkakati ambao nchi ilienda nao ni hii kampeni ya Mtu ni Afya.
Yeah.
Lengo lilikuwa ni kudhibiti magonjwa yanayoambukiza na yasiyoambukiza.
Yeah. Ambukiza, yeah.
Kwa hiyo tumeitekeleza kwa kipindi cha miaka 50 iliyopita.
Tusiwe wavivu kuzilinda vyema afya zetu.
Mtu ni Afya awamu ya pili inalenga kuchochea mitindo bora ya maisha inayojumuisha tabia 9 za kipaumbele.
Sasa kampeni tunayoanza leo inahimiza mambo makuu 9 yafuatayo. Kwanza ni ujenzi wa matumizi ya vyoo bora katika ngazi ya kaya, shule za msingi na sekondari, vituo vya afya na stendi kwenye njia kuu zote za usafiri. Lakini pili, tunahimiza kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni nyakati zote muhimu ili kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza. Jambo la tatu ni uondoshaji salama wa maji taka katika ngazi ya kaya na maeneo yote ya umma. Jambo la nne ni kutibu maji ya kunywa kwa njia ya kuchemsha au kutumia vidonge vya klorini kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu. Jambo la tano ni hedhi salama kwa watoto wetu wa kike na huduma za usafi shuleni. Jambo la sita ni management ya taka ngumu katika majiji, manispaa na miji. Jambo la saba ni elimu kuhusu mtindo wa maisha na lishe bora ambayo inajumuisha kufanya mazoezi ya viungo ili kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. Jambo la nane ni usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ikiwemo makazi ya wananchi ili kuondoa mazalia ya mbu na wadudu wanaoeneza magonjwa. Na jambo la tisa ni elimu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kiafya pamoja na matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Baada ya Wizara ya Afya kufanya tathmini ya wataalamu wa mabadiliko ya mitindo ya maisha na tabia, ikatoa dhamana kubwa kwa Project Clear kubuni, kuratibu na kusimamia mifumo ya utekelezaji wa kampeni ya Mtu ni Afya awamu ya pili. Tathmini hiyo ilionyesha mafanikio makubwa ya Project Clear katika utekelezaji wa kampeni mbalimbali za kitaifa kati ya mwaka 2017 hadi mwaka 2022. Project Clear kwa kutumia mbinu ya Behavior Centered Design, yani BCD, iliyobuniwa na Profesa Robert Hanger wa Chuo Kikuu cha London School of Hygiene and Tropical Medicine, ikawashirikisha wadau mbalimbali, ilikuja na wazo moja bunifu litakalounganisha makundi yote ya vijana na wazee na kubeba tabia zote 9 chini ya mwamvuli wa Mtu ni Afya.
Zoezi limekuwa shirikishi na kweli limekuwa na tumejifunza mambo mengi, lakini hili limekuwa liko tofauti kidogo na hayo mengine ambayo huwa tunahudhuria. Tofauti wake ushiriki na namna ya mawazo mbalimbali ambavyo yameweza kukusanywa, lakini hii imekuwa tofauti ambavyo ni kama tulikuwa hatuna chochote, ila kulikuwa na mawazo mbalimbali ambapo kila mtu alitoa mawazo yake, alafu yale mawazo yakajengwa pamoja mpaka mwisho tukapata mawazo machache ambayo yanatupelekea sasa kwenda kutekeleza kampeni.
Kwa kuzingatia mitindo ya maisha ya kizazi kipya na ikilinganishwa na jina la kampeni ya Mtu ni Afya ambalo ni la enzi za zamani, changamoto ikawa ni kwa namna gani kampeni hii itaendana na maisha ya kizazi kipya.
Zoezi hili ambalo tumeweza kulifanya limekuwa ni zoezi muhimu kuelekea kwenye kampeni ya Mtu ni Afya, na kimsingi katika zoezi hili tumejaribu kukaa wadau wa afya na usafi wa mazingira kujaribu kuangalia tabia ambazo tunakwenda kuzifanyia kazi katika kampeni hii. Kwa kiasi kikubwa kumekuwa na ushirikishwaji mkubwa wa wadau mbalimbali katika sekta hii, na katika zoezi hili utaona kwamba limekuwa ni zoezi shirikishi, na matokeo ya zoezi hili ni matokeo ambayo yanatokana na washiriki wote ambao wameshiriki. Utaona ilikuwa ni zaidi katika kila mmoja kuwajibika na kuweza kushiriki katika kutambua changamoto na kuona ni maeneo gani yatengenezewe jumbe mbalimbali.
Baada ya wadau kutoa mapendekezo, ndipo Project Clear ikabaki na wadau wachache waliounda kikosi kazi na kuongoza kubuni kauli mbiu isemayo fanya kweli usibaki nyuma, ambayo inaendana na maisha ya kizazi kipya ambacho kamwe hakitaki kuachwa nyuma katika mitindo mipya ya maisha. Project Clear ilibuni na kutengeneza nembo na kuiunga pamoja na kauli mbiu na hivyo kuidhinishwa na Wizara ya Afya kuwa alama ya utambulisho wa kampeni. Kisha wimbo mahususi wa kampeni ukatungwa na kupitishwa na Wizara ya Afya.
Fanya kweli we, tusichelewe.
Mtu ni Afya sio tu kampeni, bali ni harakati inayotuunganisha Watanzania wote kuanzia ngazi ya mtaa, kata, wilaya, mikoa, taifa, huku ikijumuisha sekta za umma pamoja na sekta binafsi katika kuboresha mitindo ya maisha yetu. Na sasa ni wito kwa Watanzania kuwa na nguvu moja, sauti moja, bila kubaki nyuma, na hivyo kufanya kweli katika kutekeleza kampeni moja ya kitaifa ya Mtu ni Afya awamu ya pili.